Alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa usikum wa nafsi bitaqwallah fattaquhu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluhu, wa ba'd. Ndugu Waislamu, Ramadhani imekuja kutukashifu kwa Kiarabu. Kukashifu kwa Kiswahili ni kumweka mtu utupu, kumkashifu manake kumsema mambo yake mabaya, lakini kwa Kiarabu kukashifu manake ni kufungua. Ukisikia mtu kashifa al-aura au inkishafu al-aura, manake utupu wake umetufanya hivi, kuondoa kitu katika pahala. Ramadhani imekuja kutuondolea mambo ambayo tulidhani hatuyawezi, kumbe tunaweza. Tunataja ili upate kutanabai. Yako mambo mengi, lakini kwa sababu ya wakati tutaja mambo kiasi ya 7 ili kila mtu ayakamate. Ramadhani imekuja, iktashafa Ramadhan annana nastati'u sawmu kulli yawm, kullu al-ithnain wal khamis. Ramadhani imekuja kutuonyesha kwamba sisi Waislamu tunaweza kufunga kila Alhamis na Jumatatu kufuata mwendo wa Mtume. Tunaweza. Na ndio maana tumefunga mwezi mzima bila kupumzika. Ramadhani imetufundisha hivi. Imetufungulia kwamba kumbe mimi naweza kufunga Alhamis na Jumatatu, naweza kufuata mwendo wa Mtume, naweza mimi, naweza kuwa mtu wa sunna, naweza. Kile nimefunga mwezi mzima, utashindwa siku tatu, siku mbili kwa wiki. Ukifunga siku mbili kwa wiki ni afya kwako, ni kheri kwako, ni umri tawili kwako, ni dawa kwako, ni mtu wa sunna. Ramadhani imekuja kufungua kuonyesha unaweza, sema hutaki tu. Ya kwanza, iktashafa Ramadhan, Ramadhani imekuja kufungua ya kuonyesha kwamba kipindi baina al-asr wal maghribi ni kipindi muhimu sana. Maulama ahli ilmu wanasema kwamba ile siku ya saatul ijaba fi yaumil jumaa, si saa ambayo kwamba Allah anajibu katika dua zetu siku ya Ijumaa, ambayo ukisoma unajibiwa, ni baina al-asri wal maghrib. Ramadhani imekuja kutuonyesha kwamba mnaweza nyinyi, mmekaa hapa katika darsa ba kila siku mwezi mzima, baina maghribi al-asri wal maghribi, mnasikia darsa majalis ilmu, mnapata faida. Kumbe tunaweza vile vile kukaa pahala katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Shawwal, na kusema Allahumma salli wa sallam, na kumsalia Mtume tangu alasiri mpaka magharibi. Hapo utaipata saatul ijaba. Na wallahi swala moja ya Mtume ukaipata katika wakati unaotakiwa, wewe minal faizina. Moja tu, sala moja tu basi ukiipata ya Bwana Msallam katika wakati saatul ijaba, anta minal faizina. Ramadhani imetuonyesha kwamba tunaweza. Mtu akamaliza alasiri akakata tasbihi yake akamtaja Mwenyezi Mungu, unaweza. Hili la pili. Ittadha lana Ramadhan annana nastati'u al-istiqadh qabla adhan al-fajr bi nisfi saa wa naqumu al-layl. Ramadhani imekuja kuonyesha kwamba sisi kumbe tunaweza kuamka usiku saa 10:30 au 9:30 na kusimama rakaa tatu za witri, tunaweza. Na ndio maana tulikuwa tukiamka alfajiri tukila wali kwa sababu ni daku. Tunakula wali katika Ramadhani, tunaamka usiku unakula daku. Kumbe unaweza katika kuamka usiku kwa rakaa tatu, unaweza. Hey, Ramadhani imekuja kuonyesha kwamba wewe unajilegeza bure, unaweza alfajiri kuamka kila siku ukasali rakaa tatu witri na kusubiri swala alfajiri. Hili jambo unaliweza, Ramadhani nzima umelifanya. Hili jambo la tatu. Jambo la nne, ittadha lana Ramadhan, Ramadhani imekuja kutuonyesha annana nastati'u sala, kwamba sisi tunaweza kuswali 12 raka, rakaa 12 katika siku moja za sunna tunaweza kuswali. Na ndio maana Ramadhani tukiswali rakaa 20 tena kwa himma, tena kwa himma na juhudi kubwa, wala hatuchoki, rakaa 20 tunaswali. Huku Mtume anatuambia hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya Ummi Habiba Ramla binti Abi Sufyan, anasema mke wa Mtume, Mtume kasema man salla fil yaumi, atakayesali katika siku moja rakaa 12, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Subhanallah. Sisi tukisali 20 katika Ramadhani, achilia mbali kablia baadia, zile 20 za sunna tunaziweza. Katika kula mchana 12 zinakushinda. 12 mara nyingi tunazitaja, rakaa 4 kabla dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, 6 hizo, rakaa 2 baada ya maghribi, 8 hizo, rakaa 2 kabla al-isha, rakaa 2 al-isha, zimekuwa ni 12. La, rakaa 2 baada al-isha wa rak'ataini vile vile rakaa 2 kabla al-subhi, rakaa 12. 4 kabla dhuhuri, 2 baada dhuhuri, 6, 2 baada al-maghribi, 8, 2 Baada ya Isha 10, 2 kabla alfajiri 12. Ukiswali hivi, Mtume kasema hadithi ya Imam Muslim, wewe unajengewa nyumba ya peponi. Tunaweza. Tunaweza sana. Ramadhani imetuonyesha tunaweza. Hili ni jambo la nne. La tano, Ramadhani imetufundisha ya kwamba tunaweza sisi muraqabatullah, kuamini kwamba Mungu ananiona. Tunaliweza sana hili. Kwa hiyo unakuwa huwezi kwenda kazini, huwezi kwenda kuiba kwa sababu Mungu anakuona. Umejuaje? Ramadhani nzima imefika, wewe hujala kitu, unaweza kuingia msalani kule, unajua Mungu ananiona, siwezi kunywa maji. Chumbani nyumbani kwako kuna friji, huwezi kula matunda. Huwezi kula juice hapo nje kwa sababu unajua Mungu ananiona. Mungu anakuona mpaka katika mwezi wa Shawwal. Ramadhani imekuonyesha unaweza wewe kuona shuur muraqaba, kujua Mungu ananiona. Unajua hivi Mwenyezi Mungu asema nini? Inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu anakufocus, anakuangalia. He is watching you. Katika Ramadhani ulilijua hili, na ndio maana siku moja hujachiti ukasema leo nitakula watu hawajui. Hapana, unajua Mungu ananiona. Mungu anakuona katika Shawwal vile vile. Mbona hutaki hii? Subhanallah. Ramadhani imetufungulia mambo mengi. Jambo la sita, Ramadhan imetufungulia annana nastati'u an najida liqira'ati alwaqti waqtin baina kulli salata, baina kulli inshighalatina. Kumbe tunaweza kupata muda wa kusoma Qur'ani pamoja na kazi yetu zote. Ramadhani kila kuingia msikitini mtu anasoma Qur'ani. Kumbe inawezekana sana, sio kwamba mtu dukani kazi imeshika mimi hapana. Mbona Ramadhani ukisoma juzuu 2 3 4? Kumbe unaweza wewe kwa siku moja juzuu moja unaweza, ala akali unaweza mwezi mzima ukamsafu unaweza. Ramadhani imekuonyesha unaweza. Hili ndugu zangu la sita. La saba, la mwisho, Ramadhan iktashafa ittadaha lana, imetufungulia annana kwamba nastatii, tunaweza qadau ayamina duna musiqa wa duna alqila walqal. Ramadhani imetuonyesha kwamba sisi tunaweza kuishi na katika maisha yetu bila ya mziki, tunaweza, na bila ya hii maskani za kusengenya sengenya watu, maskani za mipira na upuuzi mtupu, tunaweza sisi. Na ndio maana mwezi mzima mtu ukimwona ana headphone masikioni anasikia Qur'ani, yule pale yuko Sudaisi anasoma Qur'ani, pale kuna Muaiqi anasoma Qur'ani, yule anatamal Qur'an. Lakini katika za mchana ukimwona mtu na headphone, hapo kuna majimbo tu, mambo ya kidunia tu, mambo ya kidunia tu. Ramadhani imekufundisha unaweza wewe kuishi bila mambo haya, kuishi bila bishuga, kuishi bila nini, haya mambo ya miziki, unaweza kuishi bila mambo haya wewe. Na al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi amesema katika maneno yake, la yajtami'u fi qalbi abdin mahabbatu shaitan wa mahabbatu arrahman. Anasema katika moyo wa mja haviwezi vitu viwili kufungamana pamoja, mahaba ya mambo ya kidunia, mashetani, maanake miziki na mambo mengine matarabu, pamoja na Qur'ani, havikai pamoja. Chagua moja. Ramadhani imetufundisha unaweza wewe, unaweza sana. Nasalu Allah as-salama. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amri bada fihi bi nafsi wa thanna بالقرآن الكرسي وثلث بكم وقال في ذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر عثمان وعلي وعن بسكت من العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم احفظ إخواننا أهل السودان، اللهم احفظهم، اللهم احفظ دينهم وأمنهم، اللهم احفظهم دينهم وأمنهم وأبدانهم وأرواحهم وأموالهم وأهليهم وأولادهم. اللهم اطفئ الفتنة بينهم، اللهم اطفئ الفتنة بينهم، اللهم اطفئ الفتنة بينهم، وارزقهم التآلف على الحق يا رب العالمين. اللهم اغفر من المؤمنات والمسلمين والمسلمات لا يحمل الأموات Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.